Ni miezi miwili tangu kuuawa kwa mfanyibiashara Masud Musa ndani ya duka lake katika kaunti ndogo ya Kaloleni huko Kilifi, na sasa familia yake inadai maafisa wa ujasusi wamezembea katika kufanya uchunguzi. Familia inasema kamera za CCTV zilinasa nyuso za washukiwa wawili na picha zao kukabidhiwa kitengo cha ujasusi katika eneo la Kaloleni, na kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Familia hiyo inashuku kuna njama ya kufunika mauaji hayo. Afisa mkuu wa ujasusi eneo la Kaloleni Ndunda Ndonye hakuweza kuelezea kulikofikia uchunguzi, akisema maelezo kamili yanapatikana katika afisi za ujasusi katika afisi za kaunti.
Bado na facilitate na pesa yangu ili nipate haki. Nikienda kwa serikali, ofisi ya serikali, nalia nikiwa ndani ya ofisi. DCI ananiambia, "Mzee poa, tunachunguza, tunachunguza mzee, pole pole." Mpaka sasa imefika miezi 2.
Babake mwenda zake Musa Haji alisema mwanawe aliuawa na watu wawili alipokuwa akifunga duka lake na mwili wake kufanyiwa upasuaji, ripoti ikiwasilishwa kwa kitengo cha ujasusi ambacho hakijawapa maelezo yoyote hadi wa leo.
Mbele ya DCIO ofisi wake, mpaka ilikuwa inanyesha mvua, nanyeshewa, nafika nikiwa nimetota pale nalia. Nikifika pale ananipoesha, ananiambia haki itapatikana, subiri, tunafanya investigation, tunafanya uchunguzi, subiri mzee, utapata. Mpaka leo hakuna inquest file hata ilifunguliwa, hakuna.
Hamid Habdi ambaye ni mwenyekiti wa jamii ya Kisomalia inayoishi eneo la Kaloleni alisema babake mwenda zake ametumia pesa zake kwa maafisa ujasusi ili kusafirisha maafisa ujasusi kutoka Nairobi hadi Mariakani, lakini hakuna kitu cha maana kilichotokea.
Almost 2 months, miezi 2 imepita, hakuna hatua hata kidogo amechukua. Every one single day, kila siku ni maneno mapya. Hii hakuna, hii tutafanya hivi, lete hii, enda hivi, tafuta mtu fulani.
Kwa upande wake shangazi ya marehemu Jamila Ibrahim alisema watapata amani baada ya kukamilika kwa uchunguzi na kuelezwa kiini cha mauaji.
Ndio tulililia serikali tupate haki ya mtoto wetu. Nauliza ni kwa nini hadi sasa hatujapata hata clue kutoka kwa serikali? Ningependa kuwahimiza wakuu wa sheria, serikali upande wa uchunguzi, tungependa mtusaidie tafadhalini.
Mfanyikazi katika duka la marehemu Abraham Katana alielezea kilichotokea siku hiyo. Francis Auma wa shirika la Muhuri akiwashutumu maafisa wa ujasusi kwa kuendesha uchunguzi kwa mwendo wa kinyonga.
Kuna nini? Mnaficha nini? Are you incompetent or deliberately in action? Hamtaki kufanya kazi yenu? Kindiki ambaye ni waziri wa Interior, you must intervene. Hatuombi, tuna demand.
Fredrick Wambua, Undugu TV.